Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Marekani inaishutumu Urusi kwa kufadhili vita huko Sudan. Marekani imeishutumu Urusi kwa kusema kwamba ndiyo inayohusika na ufadhili wa vita vinavyopiganiwa huko nchini Sudan, hatua inayoonekana kusisitiza madai ya awali ya Washington kwamba Moscow imekuwa ikichochea kuendelea kwa mgogoro huo. Akizungumza katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield ameishutumu Urusi kwa kusema ilichagua kuweka kizuizi, kusimama peke yake na kuweka rai hatarini. Anasema baraza hili lilikutana miezi miwili tu iliyopita kujadili azimio la kutaka kusitishwa kwa mapigano nchini kote, kuongeza ulinzi wa raia na mtiririko wa misaada uliozuiliwa. Wanachama 14 wa baraza waliidhinisha maandishi yaliyotayarishwa na Sierra Leone na Uingereza, na bado Urusi ilichagua kuweka kizuizi ikisimama peke yake ilipopiga kura kuwahatarisha raia huku ikifadhili pande zote mbili za mzozo. Alipoulizwa kuhusu maelezo zaidi katika madai yake, Balozi Greenfield alidai Washington inafahamu kuhusu maslahi ya Urusi katika biashara ya dhahabu ya Sudan na inalaani msaada wa aina yoyote kwa pande zinazopigana, ima kupitia biashara haramu ya bidhaa ya dhahabu au kupeana zana za kijeshi. Aidha, Greenfield ameeleza kwamba wanaamini ushirikiano wa mamlaka ya Sudan katika uchimbaji wa dhahabu na makampuni yaliyowekwa vikwazo ya Urusi pamoja na watu binafsi wanaweza kuzidisha kwa muda mrefu matarajio ya Wasudan ya kukomesha vita. Kutokana na kadhia hiyo, Urusi imeikosoa Marekani. Imejibu madai ya Marekani ambapo naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema nchi yake inasikitika kwamba Marekani inajaribu kuhukumu mataifa mengine yenye nguvu duniani kwa kipimo chake. Aidha, Polyanskiy ameikosoa Marekani akisema inajaribu kuhifadhi kwa namna yeyote uhusiano wake na mataifa mengine kwa misingi ya uporaji na miradi ya uhalifu inayolenga kuitajirisha Marekani. Sudan kumekuwa na mgogoro wa kibinadamu usiokuwa na kifani. Huku hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kupatikana kwa dola za Kimarekani bilioni 4.2 kwa lengo la kuwasaidia watu milioni 20.9 kote Sudan. Mkurugenzi wa kitengo cha uendeshaji cha utetezi wa OCHA Erem Wosornu amesema utafiti unaainisha wa awamu ya usalama wa chakula jumuishi IPC unaonyesha hali ya njaa katika maeneo matano ikiwa ni pamoja na kambi za Zamzam, Al-Salam na Abu Shouk pamoja na milima ya Nuba ya Magharibi. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watu milioni 30.4 wanahitaji msaada katika nchi hiyo inayokabiliwa na mgogoro wa kibinadamu usiokuwa na kifani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni Marekani inayoishutumu Urusi ikidai kwamba inafadhili vita nchini Sudan, wakati Urusi ikikana mashtaka hayo. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.